Story ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana ni story ambayo inamhusu msanii wa Bongo Flava Harmonize baada ya kumnunulia aliyekuwa mpenzi wake Kajala gari aina ya Range Rover. Watu wengi waliweza kucomment na kushangazwa na kitu hicho. Inakuwaje Harmonize anang'ang'ania sana kwa Kajala? Je, ni kitu gani ambacho anang'ang'ania kwa msanii huyo wa Bongo Movie au alimfanyia nini? Mbona ameshaweka bango, amemnunulia zawadi tofauti tofauti, lakini pia amemnunulia gari, lakini mwanamke huyo hajaonyesha dalili zozote kabisa za kuonekana kama anataka tena kurudiana na huyo Harmonize. Ukiachana na story hiyo, sasa siku ya jana baada ya kumnunulia gari hiyo Range Rover, na ukiangalia katika gari hiyo kuna plate number ambayo imeandikwa Kajala na akaandika ujumbe mrefu kweli kweli, tulikusomea jana kama utakuwa ulikuwa umepita kwenye akaunti yetu ya YouTube, tuliweka story hiyo. Sasa baada ya kuweka ujumbe huo, watu wengi wakajiuliza, hivi ni kweli Harmonize kanunua gari hii? Manake gari hii ina thamani zaidi ya milioni 100 kwenda juu huko, na inakuwaje anunulie mwanamke ambaye hana hata time? Na kama anafanya hivyo, kwa nini asingefanya hata kwa ndugu zake? Maoni mengi ya wadau yalikuwa yanamlalamikia Harmonize, inakuwaje unajisogeza kwa mwanamke ambaye tayari amesha move on na wewe ulikuwa usha move on na mwanamke mwingine, lakini unathubutu vipi kumnunulia hadi usafiri kama huo wa gharama ya zaidi ya milioni 100 kwenda juu? Sasa mwanadada Mange Kimambi, tunajua kabisa huyu huwa hapitwi na jambo. Kupitia kwenye app yake, mwanadada huyo ameweza kuweka sakata zima hili la kuhusiana na Harmonize kumnunulia gari. Kwanza amesema Harmonize ni zaidi ya Diamond Platnumz kwa kufeki, yani kwa kuongea vitu vya uongo, yani yeye amezidisha zaidi na zaidi ya vile ambavyo huwa anafanya Diamond Platnumz. Kwa hiyo naweza tukasema ni hivyo kutokana na msanii huyu Harmonize ni chimbuko kutokea Wasafi. Lakini huyu Mange Kimambi yeye kasema kuwa hii gari unaiona hapa ni ya mke wa Jembe ni Jembe. Huyu tunafahamu ni mtu ambaye anafanya kazi na Harmonize toka Harmonize ameachana na WCB. Huyu ndio mtu ambaye amekuwa akifanya naye kazi kama bosi wake hivi, lakini Harmonize mwenyewe amethibitisha hilo kupitia kwenye interview tofauti tofauti, lakini pia kupitia akaunti yake ya Instagram amekuwa akimshukuru sana Jembe ti Jembe kwa mambo mengi ambayo amekuwa akimfanyia. Kwa hiyo inavyosemekana gari hii bwana ni ya mke wa Jembe. Kwa hiyo Harmonize ameamua tu kuifanya hivyo, na situation inavyosemekana mwanamke huyo siku ya jana alienda saluni. Sasa alivyoenda saluni alienda na usafiri huo, na ndipo nafasi hiyo Harmonize akaamua kuitumia kwa kuichukua hiyo gari na kuwekea plate number hizo. Kwa hiyo inavyoonekana story hii waliipanga tu na jinsi gani ya kuweza kufanya ili Kajala aonekane kama kanunuliwa gari, lakini story hii haina ukweli wowote kwa jinsi ambavyo Mange Kimambi ameweza kuweka kwenye app yake. Kwa hiyo na sisi sasa tunaendelea kufuatilia na kukujuza kila ambacho kinaendelea, lakini pia gari ziko nyingi, hatuwezi sema tu Mange Kimambi aende kwa confirm kwamba hii gari haijanunuliwa. Unajua Range Rover ni nyingi na zinafanana, na kitu ambacho yeye aliweza kuthibitisha hilo ni kusema kwamba ukiangalia ile gari ambayo anaimiliki mke wa Jembe Jembe kwa pale mbele kama imechunika hivi kidogo, lakini pia ukiangalia gari hii ambayo Harmonize anaenda kumpa Kajala na yenyewe iko hivyo hivyo. Kwa hiyo huenda hili jambo likawa linafanywa kiki, ndio alivyodai sababu Mange Kimambi ya kuonekana hii gari ni gari ya nani? Ya mke wa Jembe ni Jembe. Lakini kiukweli ndio hivyo, na sasa tunaendelea kufuatilia tujue tatizo liko wapi na je, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa msanii huyu Harmonize. Je, ni kweli kamtafutia gari au ni story tu ambazo ameamua kuzitengeneza ili ku make headline kwenye mitandao? Lakini pia tunajua ameacha wimbo wao akiwa yuko na Ibra, huenda labda hiyo ndo sababu ya yeye kuendelea kupush nyimbo na vitu vingine kama hivyo. Unajua wasanii siku hizi wamekuwa wakitumia njia nyingi kusukuma kazi zao, lakini bado hatujajiidhinisha kwa uhakika zaidi kwamba je, ni kweli Kajala amenunuliwa gari au tu ni story kama Mange Kimambi ambavyo ameamua kutusanua. Bwana, hii ni Msasa Media, hakikisha tu umesubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kumbuka inapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi KEVOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.